Ndio kigezo kilichomfanya, lakini ndani alikuwepo Tobi, alikuwepo Mzaramo, alikuwepo Mo, alikuwepo yule ndugu yangu nani nimesahau jina lake, alikuwepo Salah na wengine wakakuwepo, alikuwepo Muktal mdogo wake Ahmedi, alikuwepo Ahmed Ali captain, kiongozi wetu bora mwenye utimamu wa akili na muungwana kabisa.
Ndio. Ndio.
Fundi. Kwa sijui walikuwa wanataka nani sasa acheze, kwa sababu unajua linapokuja, sijui labda nikuulize walikuwa wanataka nani acheze.
Walikuwa wanawataka wakina Kisugu, walikuwa wanataka wakina GB 64, ma-influencer ambao wana majina na wanajulikana
Sababu zote nimekupa. GB, mimi, GB mchungaji tuliumia mazoezini Jumamosi.
tayari. Wakasema mkawapeleka Waarabu wale golikipa yule
Salah mechi zote labda wafuatilii. Mechi nyingi za Simba za sisi sio chezi mechi moja.
za mabonanza.
Salah anadaka. Salah ni kindaki ndaki. Yaani Salah anadaka na anaipenda Simba kutoka moyoni.
Unafikiria baada ya kuwafunga Young Africans katika lile bonanza, Wekundu wa Msimbazi Simba imewaletea morali ya hali ya juu na pengine tunaweza tukashuhudia ushindi katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo mnapoenda kukutana na Young Africans mwezi wa 3?
Yes, hiyo inatupa nguvu kwa sababu tumeonyesha kwanza viongozi wetu kina Mangungu, kina Magoli, Mohamed Dewji Tajiri na wengine kwamba kina Babra na wengine kwamba sisi tunaweza kusimamia kamati kwa muda mfupi na tukashinda. Linapokuja swala watu hawajui, hii mechi walikuwa wanaiona kama masiara lakini haikuwa masiara. Linapokuja swala la Simba na Yanga, hata ukiwachukua kuku pale ukawavalisha jezi nyekundu na njano, haliwezi kuwa jambo rahisi. Hii mechi ilifanya watu wasilale, watu wanahangaika. Sisi tulitaka kweli. Kauli yetu tulisema kama hatuwezi kushinda basi tusifungwe.
Kama hamwezi kushinda basi mlikuwa mnaitaka sare.
Tusifungwe. Tunaitaka yani kwa njia yote kama
Na kwa namna yoyote lazima bingwa alitakiwa apatikane.
ndio sasa tulisema hivyo, kama hatuwezi kushinda basi tusifungwe.
Mngefungwa ingekuwa fezea.
Kubwa sana, kwa sababu wangesema, kwa sababu walikuwa wanasema tumewafunga mara 7 mfululizo. Pili, wangesema tumewafunga nyie mpaka na mashabiki wenu. Kwa hiyo tungekuwa tumepata aibu kubwa. Tunashukuru Mungu tulipambana. Pongezi kubwa sana ziende kwa Ahmed Ali, Chicharito, Tobias pia na wengine wote kina Mkenge. Siwezi kuwataja wote, kina Spider wote siwezi kuwataja, technical bench na wachezaji na washangiliaji pia kina wote, la kila mtu, kina Brother Mzaramo, GB, wengi siwezi kumaliza wote.
Ndio.
Kila mtu, unajua Ahmed ni mtu fulani hivi mpole sana. Usimuone vile mchanga, lakini mtu fulani mstaarabu, anasikiliza ushauri, anapokea ushauri, anakubali kushauriwa.
Ndio.
Yaani ni mtu ambaye aliweka kamati na kila kamati isimuingilie mwenzie.
Ndio.
Kulikuwa kuna kamati zaidi ya 4 na kila kamati yake ilikuwa inafanya kazi kwa wakati wake na bila usumbufu wote. Kuna muda tulikuwa tunakaa mpaka saa 5 usiku ili kuweka mipango sawa.
Ndio.
Timu ilikaa kambini ujue pia.
Ndio.
Tumefanya si mazoezi siku hii moja kwa pamoja, lakini timu imecheza kama tumefanya mazoezi miezi 6.
Siku moja. Muhindi Mwarabu kumlazi. Mwarabu, baada ya mchezo kutamatika, kuna baadhi ya interview ambayo ilikuwa inaendelea baada, inasemekana aliyewahi kuwa shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Nabii Meja alichomesha goli la pili kwa makusudi, na baada ya Young Africans kufungwa akawa anacheka kwa maana alikuwa anafurahia ushindi ambao Simba walikuwa wanaupata. Baadhi ya mainfluencer wengine wa Young Africans hawamuhitaji Nabii Meja, wanasema arudi kule ambapo alipotokea. Njaa ilimpeleka Young Africans. Unaamini? Na je, kitu kama hichi unakizungumziaje?
Simjui.
Nabii Meja umjui?
Simjui. Kweli simjui.
Basi katika jicho la ukiushabiki unalizungumziaje tukio kama hili?
Siwezi kuzungumza kitu kwa sababu simjui. Wallahi simjui. Nimeapia kabisa simjui. Yaani labda nikutana naye face to face hivi simjui.
Utamjui?
Labda nikikutana naye face to face labda ndio naweza nikamkumbuka, lakini kwa hivi ninavyotaja akili haiji.
Makamu mwenyekiti wa Tanzania Influencer baada ya Dr. Mo, yeye anafuata.
Kama alishaondoka basi siwezi kumkumbuka, simjui. Yaani nafikiri siwezi kukujibu chochote hapa. Mimi nafikiri washabiki wa Simba, wapenzi wa Simba wote tuko nao.
Ndio.
Aliyetoka Simba sio Simba. Yaani simkumbuki na wala siwezi kumjua.
Mimi watu wote nilokuwa nao. Lakini katika kama ni kuhusu kuchomesha, hapana, mpira ni mchezo wa makosa. Naweza nikawakumbusha hapa wakati Manchester United na Liverpool Old Trafford, Manchester United anafungwa goli 4-1 kama sijakosea au 3-1. Nemanja Vidic anateleza, Fernando Torres anaenda kuchomoa goli.
Ndio.
Anaenda kushinda. Ili ni kwa ni bahati mbaya. Na alibaki peke yake, mpira ulikuwa unakuja kutuliza, akateleza, akaenda chini, Torres akachukua mpira akaenda kufunga. Yes, inatokea. Didier Drogba na Steven Gerrard alishapiga back pass ikampata Didier Drogba akaenda akashinda. Ilikuwa mechi inaamua wito nini, inaamua ushindi, ubingwa.
Ndio.
So kama ni kukosea, kakosea, mechi imetokea. Na pia jitihada za Mohamed Dr. Mo zilionekana, alipambana kuongeza spidi na kwenda ku block ule mpira, ndio maana akashinda. Angesimama ina maana asingeufikia. Lakini kwa kusema huyo mtu kumjua simjui.
Nikutoe hapo nikurejeshe sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo uongozi tuliweza kushuhudia siku za hivi karibuni wakimtambulisha kocha mkuu Steve Barker ambaye ametoka kufundisha pale Stellenbosch. Ni aina gani ya kocha? Je, unaiona wapi Simba yako ligi endapo itaporejea?
Unajua sasa hii tunamaliza mwezi, tunamaliza huu mwaka.
Ndio.
Tunamaliza huu mwaka na tunaenda kwenye January. Kwa hiyo hii ni dirisha dogo kupata coach ambaye unataka yani kupata coach ambaye unaona ni bora zaidi. Timu kama Simba haitaki kocha ambaye wa kumvumilia au wa kuja kujaribu. Timu ambayo iko nafasi ya 6 kwa bora Afrika au nafasi ya 5 haiwezi kuwa na kocha ambaye kumvumilia. Inataka kocha ambaye tayari ameshajipata na anajua kazi yake. Lakini kuna ugumu sana kupata kocha kipindi cha Januari, kwa sababu makocha wengi wazuri wapo kwenye majukumu yao kwa sasa na wanatekeleza majukumu yao, ni ngumu kuwatoa pale.
Ndio.
Hata sio kocha tu, hata ni wachezaji. Ni ngumu pia kupata mchezaji Januari dirisha dogo ikiwa mzuri zaidi, kwa sababu wachezaji wengi wanakuwa kwenye majukumu yao na kwenye timu yao.
Ndio.
Utapata wapi kocha? Hebu ngoja nikwambie. Utaenda Al Ahly kuchukua kocha, huwezi, bajeti yake ni kubwa.
Ndio.
Au Pyramid, Mamelodi, utaenda utatafuta hizi timu ambazo ziko champion, ziko shirikisho, lakini zipo kwenye stage labda utakuta nzuri.
Ukisho.
Kocha atajiuliza, natoka hapa nina uhakika gani wa kubaki kwa 100% ikiwa timu kama ile ni kubwa kuliko niliyotoka na ina matarajio makubwa na ipo katika hali ambayo si nzuri sana, inahitaji ivuke kwenye stage fulani. Ili huyo kocha aje aimbwe pale Simba, ni lazima afanye makubwa tofauti na makocha wote waliopita.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi kocha yote akija akipeleka Simba robo finali hakuna mtu ataimba. Ni kawaida ya Simba yani, ni kama wewe unapokuja ofisini kwako kufika robo finali.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri Simba wamefanya chaguo sahihi kumchukua kocha ambaye analijua pia soka la Afrika kwa kiasi, ni mzoefu pia na umri wake pia. Unajua kocha anapozidi kuwa na umri mkubwa anazidi kuwa na uzoefu mkubwa.
Ndio.
Japokuwa mimi binafsi nimekosa imani sana na makocha wa kia South Africa. Nakosa imani wanaotoka South Africa. Sioni wakifanya sana vizuri wakija katika ligi yetu ya Tanzania, lakini sitaki kuingia huko sana chini. Na waamini sana Simba kwenye kutafuta makocha. Asilimia kubwa kwenye 100%, 90% Simba huwa wanafanikiwa kwenye makocha. Na ndio maana hata Simba makocha wake wakitoka Simba huwa wanaenda kwenye timu yenye bajeti kubwa tofauti na Simba.
Ndio.
Ehe. Timu za Kiarabu zinaweza kawa ziko ligi ya daraja la kati, yani inashika nafasi za kati, labda championship wanacheza, lakini bajeti zao huwa ni kubwa. Unaweza usikute hata kwenye top 10 ya CAF, lakini bajeti ya pesa zao yani timu yao inakuwa ina bajeti kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo sishangai kwamba Simba kama watafanya vizuri kupitia kocha Steve Barker.
Ushangai.
Sitashangaa kwa sababu ni desturi ya Simba kufanya vizuri kwenye kutafuta makocha.
Nafasi ya Simba kutinga katika hatua ya robo fainali msimu huu unaiona Mwarabu, licha ya kuanza vibaya katika mechi za hivi karibuni?
Yes, sio mara ya kwanza, japokuwa imewashtukiza watu kwa sababu kufungwa mara mbili mfululizo inashangaza kwa sababu hatujawahi kutokea hata siku moja tukawa tumecheza mechi mbili za CAF Champions League tukawa na hatuna point yoyote. Hii ni mara ya kwanza sasa kwa sasa kipindi hichi ambacho tulichovuka hizi semi final, robo final, quarter final.
Ndio.
Kwa hiyo Nafasi ipo, ni watoe wasiwasi ndugu zangu, nafasi ipo, tena nafasi ipo ya kutosha, kwa sababu tuna mechi mbili za nyumbani na tuna mechi mbili za away, na wote tunaocheza nao tumewazidi kwenye viwango vya CAF, tumewazidi kwenye record. Kwa hiyo nafasi bado ipo kubwa, tunahitaji nguvu, tunahitaji morali, tunahitaji dua zenu, kila kitu kitakuwa sawa.
Simba inahitaji dua kwa sasa.
Dua popote pale. Ndio maana kwamba chochote kinachoanza na dua Ngoja nikwambie kitu.
Kinakuwa bora.
Binadamu unakwambia, ngoja nikutolee mfano mfupi. Mtume Muhammad amerogwa, itakuwa sisi?
Sallallahu alaihi wasallam
Alirogwa, itakuwa sisi mimi na wewe?
Kwa hiyo Simba imechezewa.
Unajua, mimi sijasema huko, ila nikwambie kitu. Unajua ukitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Alirogwa, itakuwa sisi? Kwa hiyo chochote unachoona, umeona hili jicho? Hili jicho ni hasadi, husda tosha.
Ndio.
Kwa hiyo chochote unachokiona kwenye mafanikio kianzie na dua kwanza. Ndio maana hata bwana nikikuona wewe labda una macho mazuri, nianze kusema mashallah.
Mashallah.
Umeelewa? Au ukiona mtu anasema hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuanze na dua siku zote. Na sisi Simba watu umeona huu taratibu wetu ndio huo sisi. Popote tunapokwenda sisi, hata mashabiki sisi tunapotoka huku, mechi zetu hizi tulianza na dua wakati wa kwanza, tutoka kambini mpaka tunafika uwanjani, mpaka tumefika. Walikataa kuingia, wakasema tumemwaga maji sio nani. Vurugu ilikuwa kubwa, alikama mpaka alikuja kwenye vyumba vyetu kwanza kutafuta huyu asitoke, huyu alikuja na Godianga. Sisi tuliwaacha, tukutaka vurugu nao.
Na mpira ukuisha, ukaisha kwa vurugu.
Mpira uliisha kwa sababu zilibaki dakika 4, wakaona hatuwezi kulipa tena.
Wakasusa.
Wakasusa kwa sababu waliona dakika 4 hatuwezi kurudisha tena.